Kuu, kulikuwa na kesi Kisutu, kulikuwa na kesi mahakama zingine, mahakama za Kinondoni na mahakama zote za Dar es Salaam ambazo mahabusu wake wanahifadhiwa aidha polisi au wako Keko au wako Ukonga au wako Segerea. Je, hawakupelekwa jana mahakamani? Na kama walipelekwa mahakamani, ilikuwaje magereza, ilikuwaje serikali ipate magari ya kuwapeleka mahabusu wengine mahakamani, lakini gari ya kumleta Mbowe Kisutu ikosekane? Inawezekanaje? Lakini inawezekanaje? Nyie mnajua, nimesema mwenyekiti alikamatwa Mwanza usiku wa tarehe 19 na alikamatwa na wengine 15, na watu waliyekamatwa nao kuna wengine walikuwa wa Njombe, kuna wengine walikuwa wa Dar es Salaam kama mwenyekiti, na wengine walikuwa wa Shinyanga. Lakini serikali hii hii ilipata magari ya kumtoa mwenyekiti Mwanza na kumleta Dar es Salaam. Serikali hii hii ilipata magari ya kuwatoa waliokuwa wamekamatwa Mwanza wanayetoka Njombe ikawaleta Dar es Salaam na ikawapeleka mpaka Njombe ikiwa na magari na mafuta na askari polisi. Serikali hii hii ikapata mafuta ya kuwatoa watu waliokuwa wa Dar es Salaam kama mwenyekiti wa vijana Pambazu, wamemtoa Mwanza wamemleta Dar es Salaam, na waliokuwa wa Shinyanga ikawatoa Mwanza kwa magari na mafuta na polisi na kuwapeleka Shinyanga. Serikali ambayo imeweza kuwatoa watuhumiwa Mwanza na kuwapeleka Njombe, Dar es Salaam, Shinyanga, inakosaje gari la kumtoa mwenyekiti mahabusu ya Ukonga na kumleta mahakamani Kisutu? Inawezekanaje? Lakini amri ya mahakama ya kumleta mwenyekiti Kisutu, DPP kupitia mawakili wa serikali, mkuu wa gereza la Ukonga, waliipata toka tarehe 26 kesi ilipoahirishwa na kupangwa tarehe 15. Kama gari lilikuwa bovu, ilikuweje hilo gari lisitengenezwe kwa muda wa siku 7 mpaka tarehe 13 gari likawa bovu na hawezi kuleta, kama hakuna nia mbaya? Na je, wanataka kutuambia bajeti ya magereza ni ya siku kwa siku? Yaani magereza wanapelekewa hela siku moja moja. Hela za matengenezo ya magari kwa magereza zinatolewa kwa siku? Kwa sababu kama zinatolewa kwa siku, anaweza kusema gari liliamka likiwa bovu na hawakuwa na hela ya siku hiyo ya kuweza kutengeneza gari. Sasa kama bajeti ya magereza sio ya siku, inakuwaje gari liwe bovu lisitengenezwe? Kwa hiki ni kichaka cha kuficha nia ovu ya kuendelea kumtesa mwenyekiti. Hawa watu tulishasema, hawa watu hawana kesi ya kumshtaki mwenyekiti. Hawana kesi. Hawana kesi wanayoweza kwenda kuthibitisha mahakamani. Na ndio maana namna pekee wanayofanya ni kuchelewesha kesi ili mwenyekiti aendelee kuteseka gerezani. Hawana kesi ya kuthibitisha mahakamani. Na kufanya hivi, kitu wanachokifanya ni kuvunja katiba ya nchi kabisa, na ukiukwaji mkubwa sana wa sheria, kwa sababu sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai CPA kifungu cha 248 kifungu kidogo cha kwanza inasema mtu ambaye yuko chini ya mahakama, ambaye amehifadhiwa kwenye mahabusu ya gereza, anatakiwa kupelekwa mahakamani kwa muda usiozidi siku 15. Anatakiwa au anapelekwa mahakamani kwa muda usiozidi siku 15. Na lengo la sheria hii Ni kwanza kutaka kuona kama huyo mshtakiwa yupo bado, lakini pili, kama yupo na ana afya njema. Yupo na yupo ana afya njema. Ukiacha kumpeleka mshtakiwa unayemtunza mahabusu, ukaacha kumpeleka mahakamani, maana yake unavunja hiyo sheria. Na ndio maana kama mtu haaminiki akiwa nje kwamba anaweza kutoroka ili asifike mahakamani, anatakiwa kukaa gerezani ili aweze kupelekwa kila mahakama inapomhitaji. Kwa nini mwenyekiti anapohitajika na mahakama ya Kisutu, kwa nini DPP hampeleki Kisutu kwa mujibu wa sheria? Kwa nini? Kwa sababu mahakama inapanga kwa mujibu wa sheria na imetoa oda kwamba aletwe, lakini serikali haimpeleki na haimpeleki kinyume na sheria. Sasa tunaaminije kwamba hawa watu wanafanya mambo yao kwa kuzingatia sheria kama hata namna ya kumfikisha mtu mahakamani wanakiuka sheria na katiba? Na katiba ya nchi inasema vizuri kabisa kwamba kuchelewesha haki kwenye ibara ya utoaji wa haki, kuchelewesha haki bila sababu yoyote haitakiwi na ni sawasawa na kunyima haki. Sasa hapa haki ya mwenyekiti inanyimwa kwa sababu sababu zinazotolewa za kutoletwa mahakamani hazina mashiko na nyewe mnaziona. Sababu ya kwamba gari bovu si sababu ya msingi kwa jinsi ilivyo, kwa sababu nimeshasema jana kuna mahabusu walitolewa mpaka Ukonga wakapelekwa mahakamani, lakini gari ya kumpeleka mwenyekiti Kisutu alikuwepo. Lakini serikali hiyo hiyo ina magari ya kutoka Mwanza kwenda Njombe, kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam zaidi ya kilomita 1200, lakini hawana gari ya kumleta mwenyekiti kutoka Ukonga kuja Kisutu. Sasa hayo tulitaka tuwaeleze, na nilisema toka mwanzo, na tulitaka kuthibitisha kwamba iko nia mbaya, hakuna kesi ya maana, serikali hawana kesi na mwenyekiti, wamebambika mashtaka hayo yasiyo na dhamana, na lengo lao abaki ndani bila kumaliza kesi, kwa sababu hawako tayari kwenda mahakamani kumaliza kesi. Na ndio maana hasa mchezo unaofanywa ni wa kuto kumpeleka mahakamani. Na angalia kesi yenyewe, kesi wakati wanampeleka mahakamani tarehe 26 walisema serikali kwamba upelelezi umeshakamilika tayari. Lakini ilipofika tarehe 5 wakili wa serikali aanza kubadilisha maneno mahakamani kwamba upelelezi haujakamilika. Hakimu akamwambia tarehe 26 ulisema upelelezi umekamilika. Akasema sikuwa na maana kwamba upelelezi haujakamilika, ila DPP hajapeleka faili mahakama kuu. Mpaka jana inaonekana DPP hajapeleka faili mahakama kuu. Kwa nini DPP hapeleki faili mahakama kuu ili wakimaliza committal procedures mahakama ya Kisutu ili kesi isikilizwe? Kwa nini? Wanajua hawana kesi ya kuthibitisha mahakamani, na ndio maana hawafanyi nini? Hawataki kufanya hii kesi iende. Hawataki kufanya hii kesi iende kwa kuzuia kumpeleka mahakamani, kwa kusema atafanya kwa mtandao, mtandao anasema umegoma. Hawataki kufanya hii kesi iende kwa sababu hawataki hata kupeleka faili mahakama kuu, mahakama ambayo yenye uwezo wa kusikiliza shauri hili. Kwa wanataka kuwa wanapiga danadana hapa na mwenyekiti aendelee kuwa ndani. Hili swala halikubaliki. Lakini kitu kingine ambacho ni kibaya, polisi jana wakati magereza wanasema gari lao bovu, polisi walikuwa na magari zaidi ya magari 10 pale yanazuia wanachadema wasiingie pale mahakamani. Sasa hivi kama kuna nia njema, haiwezekani magereza wakaazima gari la polisi wakamleta mwenyekiti mahakamani. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Na kama kinawezekana, kwa nini wakufanya hivi? Lakini Mahakamani, nilishasema tena nirudie, mahakamani ni mahali huru ambako sheria ya mahakama za hakimu mkazi inasema mahakamani ni mahali huru ambako watu wanaweza kwenda kusikiliza kesi, na ndio maana kwenye viunga vya mahakama na ndani ya mahakama kuna sehemu za wasikilizaji kusikiliza kesi. Sasa kwa nini jeshi la polisi limejigeuza kwamba lenyewe ndio inabidi liombwe kibali cha kwenda kusikiliza kesi mahakamani? Tunataka mwanasheria mkuu wa serikali atueleze, tunataka jaji mkuu atueleze kwamba hivi ni tangu lini jeshi la polisi ndio linatakiwa kuombwa kibali watu wanaotaka kwenda kusikiliza kesi mahakamani? Yaani jeshi la polisi mahakamani linatoka wapi? Jeshi la polisi mahakamani linatakiwa kwa ajili ya kulinda usalama, lakini sio kuzuia watu wanaokuja kusikiliza kesi, kwa sababu mahakamani, nilisema wakati uliopita, watu wanakuja kusikiliza kesi kwa ajili ya kujifunza, watu wanakuja kusikiliza kesi za ndugu zao, au watu wanakuja kusikiliza kesi za watu ambazo kesi mbalimbali wanataka kuzisikiliza, na ni haki yao ya kikatiba. Inakuwaje jeshi la polisi linakaa pale kuzuia watu wasiingie? Na inakuwaje jaji mkuu anaruhusu uhuru wa mahakama unaingiliwa na jeshi la polisi? Wanapiga watu, watu ambao hawafanyi fujo, wanapiga watu, wanakanyaga watu bila sababu. Nia sio njema, nia sio njema. Nimewaeleza kuanzia ukamataji, uwekwaji mahabusu kinyume na sheria, ufunguliwaji wa kesi kinyume na sheria, kubeza au kutotii amri ya mahakama ya kumleta kama mahakama ambavyo imeagiza, na amri ya mahakama ni sheria. Na ilitakiwa leo mkuu wa gereza la Ukonga awe ameitwa mahakamani Kisutu kuulizwa kwa nini amekiuka amri ya mahakama ya kumleta mwenyekiti Mbowe Kisutu. Kwa nini? Kwa sababu kama hakimu ametoa amri aletwe, anatakiwa kuletwa. Hakuletwa. Na hakimu alirekodi vizuri kwamba hii kesi ina public interest, hatuwezi kuiendesha mnavyotaka kuiendesha, lakini wanaendelea kufanya hivyo. Kwa nia ya DPP na serikali sio njema kwenye kesi hii, na ndio maana mimi nimesema toka mwanzo na nitaka leo tuitaka leo turejiste hicho kitu kwamba nia ya serikali ni ovu katika kesi hii, nia ya serikali ni ovu kwa mwenyekiti, na ndio maana hii kesi amebambikiwa mwenyekiti, na wanajua hawana namna yoyote ya kwenda kuthibitisha mahakamani. Kwa namna yao ya kuweza kutimiza lengo lao ni kumweka mahabusu bila kuendesha kesi. Tulitaka tutoe hiyo taarifa, na kama mna maswali tuko tayari kufafanua. Asanteni kwa kunisikiliza.
Shukran. Tunaomba kama kuna maswali au kama ameeleweka
Mimi nataka kuongeza kidogo.
kuongeza kwenye press au swali.
Ni nusu swali tuseme.
Karibu John.
Mheshimiwa Kigaila, wajibu wa mahakama katika hili sakata la Mheshimiwa Freeman kutokutendewa haki ni ipi?
Asante. Swali lingine? Ndio brother.
Naitwa Peter toka Mwananchi.
Ndio bwana Petro.
Nataka kufahamu kitu kimoja.
Ndio.
Kesi mahakamani huwa zinaendeshwa kwa njia mbili, kwa njia ya mitandao, lakini kwa njia ya mtu kuletwa mahakamani moja kwa moja. Sasa natamani kufahamu Mheshimiwa Mbowe jana kesi iliendelea ama pia mtandao uligoma? Maana watu wengi jana hatukuruhusiwa kuingia.
Asante.
Na naweza kuongeza, nimelipata swali lingine.
Madesa,
Nyinyi kama chama mliopata fursa ya kuonana na Mheshimiwa Freeman au wanasheria wake, Hali ya Freeman kiafya na kisaikolojia ikoje baada ya jambo hili kumtokea?
Asante. Kuna lingine? Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, nitaomba uje ujibu maswali mawili ya John. Nitaomba nikusaidie kujibu swali moja la Peter wa Mwananchi kwamba kesi zina njia mbili za kuziendesha. Mpaka tunapozungumza hapa, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania halijatunga sheria yoyote inayosema kesi zitaendeshwa kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo hakuna sheria iliyotungwa na Bunge. Huu ni utamaduni ambao umejengwa na mahakama baada ya swala la corona. Kwa hiyo tuseme tu hawana sheria yoyote ambayo wanaisimamia, na nchi yetu inaendeshwa kwa mujibu wa sheria. Kuhusu jana, mahabusu wawili watatu walikuwa wako Ukonga, mahabusu mmoja alikuwa gereza la Segerea. Hoja iliyotolewa ni kwamba wameshindwa kumuunganisha mahabusu aliyeko Segerea na wale wenzake watatu wa Ukonga. Kwa hiyo kesi ikashindikana kuendelea kwa sababu ni haki ya mtuhumiwa kushiriki kufuatilia jambo lake. Sasa wa Segerea alikuwa hayuko kwenye mtandao kabisa, wanasema kule hakuna mtandao umegoma, ila waliokuwa Ukonga wanasema mtandao uko sawa. Kwa hiyo unaweza ukaona tu wameamua walioko Ukonga, mwenyekiti na wale wengine wawili waonekane kwenye mtandao. Aliyeko Segerea peke yake wanasema mtandao umegoma, hatujui hata hali yake ikoje kwa sababu hakuonekana. Kwa hiyo kilichotokea ndio hicho. Naibu Katibu Mkuu, niombe uje ujibu maswali mengine tafadhali. Karibu sana.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Mrema, na asanteni mliouliza maswali. Baa mpya. Sasa cha kwanza mimi nitafafanua. Sawa. Lakini wote kwa pamoja kama wanahabari katika utamaduni wenu wa kuweza kubalance story, ni vizuri pia mkaenda mkawauliza mahakama hilo swali ambalo umeniuliza. Ni vizuri mkawauliza, kwa sababu ni vizuri tukawa tunawauliza, na kama tunavyozungumza hapa, mimi nikiwaeleza kwa mfano, na ndio maana mimi natumia muda mwingi kusema kwa tarehe na ni jambo gani lilifanywa ambalo sisi tunadhani lina nia ovu. Sasa ni wajibu wenu pia nyie kwenda kwa hao wanayehusika, kama ni DPP, kama ni magereza, kama ni polisi au kwa mtu yoyote, mkamuuliza kwamba hili swala likoje, ili msikie naye anasemaje. Mkifanya namna hiyo, mtasaidia kwanza kufikisha ujumbe kwao, lakini pili kujua wanafanya kwa nia gani. Ni muhimu sana. Kwa hiyo mimi nitoe wito kabisa kwamba wote pamoja, si vizuri na sidhani kama ni sawa kusikiliza nikizungumza halafu ikawa imeishia hapo, badala ya kufanya ya kuwasikiliza na wale kuhusu hoja ambayo nimeisema mimi. Mimi nasema hoja, nasema na kifungu cha sheria kinachokiukwa na namna ambavyo imekiukwa. Na kama ni hoja ya watu kusema hawana magari ya kuleta watuhumiwa, watuhumiwa wengine walipelekwa na magari gani? Na kama hawana magari, kuna magari yatoka Mwanza mpaka Njombe, yalikuwa magari ya serikali gani? Na bajeti yao sio ya siku. Kwa hayo mambo ni mambo ya kuwa tukisaidiana hivyo, maanake huu muhimili wa habari utaweza kufanya watu wawajibike. Sababu moja ya kitu cha msingi sana kwa niaba ya Watanzania wa kawaida, nyie wanahabari mnatakiwa kufanya vyombo mbalimbali, iwe serikali, iwe mahakama, iwe bunge, iwe chama cha siasa kama Chadema, tuweze kuwajibika kwa umma, maana nyie ndio mnaweza kutuwajibisha. Kwa hiyo nilikuwa nataka nitoe huo wito kwamba muende muaulize. Lakini kwamba nini wajibu wa mahakama katika swala la kucheleweshwa kwa kesi ya Mheshimiwa Mbowe? Mimi kwa wakati huu mpaka hapa tulipo nipongeze mahakama, kwa sababu mpaka hapa tulipo Bado hakimu wa Kisutu, na ndio maana tarehe 5 alitoa amri kwamba aletwe hapa physical. Ilikuwa ni wajibu wake ameufanya, na ni jambo jema kwa nia ya kufuata katiba, kwa nia ya kufuata sheria ya kutenda haki bila kuchelewesha. Lakini shida iko kwa DPP, na ndio maana nimesema iko kwa DPP ambaye pamoja na kuamriwa na mahakama hawataki kumleta. Na aliyekuwa anasema jana pale kwamba gari la magereza ni bovu ni wakili wa serikali, maana ni DPP ndio alikuwa anasema kwamba gari la magereza ni bovu. Angekuwa DPP anajua gari la magereza kweli ilikuwa bovu, angemlete mkuu wa gereza la Ukonga akaeleza namna ambavyo gari lake lilikuwa bovu na kwa nini gari lilikuwa bovu mpaka kushindwa kuleta mtuhumiwa pale. Kwa ni kitu ambacho wanatengeneza wao kwa sababu wanazojua wao, na ndio wanasema kwamba nia yao ni ovu. Lakini swali lingine la Peter wa Mwananchi lingine Mheshimiwa Mrema nashukuru amelijibu, lakini lingine anasema kwamba vipi hali ya afya ya mwenyekiti na kisaikolojia? Kwa mtazamo wa kawaida ambao wengi tumekutana naye tarehe 6, yuko imara kwa mtazamo wa kawaida, lakini swala la afya ni swala la daktari. Sasa sisi sio madaktari wa kuweza kusema kwamba afya yake ni njema, sio madaktari, lakini kisaikolojia ni mtu imara sana, na wote mnamfahamu mwenyekiti Mbowe ni mtu imara sana, ni mtu ambaye ni watu wasiyemjua wanayedhani kwamba wanaweza kumtikisa kwa mambo ya namna hii, kwa sababu Mbowe angekuwa kisaikolojia sio mtu imara, angekuwa alishatikisika toka wakati wameanza kujaribu mali zake, wameanza kujaribu maisha yake, wameanza kujaribu biashara zake. Hakuwahi kutikisika. Kama hakutikisika wakati huo, hawezi kutikisika na swala hili. Lakini tunachosema, hata kama mtu kisaikolojia hatikisiki, hata kama mtu kisaikolojia ni mtu imara, lakini haiwezi kuwa haki ya watesi wake kumtesa bila sababu. Haiwezekani kuonewa bila sababu. Kwa uonevu lazima upingwe bila kujali anayeonewa ni imara kiasi gani. Kwa tunapinga huu uonevu kwa sababu ni uonevu unaofanywa kwa mtu imara, lakini ni uonevu, lazima upingwe. Kwa hiyo tunapinga sio kwa sababu mwenyekiti wetu aliko amenyong'onyea, hapana. Tunapinga kwa sababu uonevu ni uonevu na nchi hii ni huru, hatakiwi mtu yoyote yule, awe mtu mnyonge au mtu imara, hatakiwi kuonewa kwa namna yote ile. Na bahati mbaya anapoonewa na serikali ambayo ilikusudiwa kulinda haki za Watanzania, na ndio kitu ambacho sisi tunasema. Na hili ndugu zangu, mimi ningeomba sana hili jambo, hakuna alisema Heche juzi, hakuna aliye salama, hakuna aliye salama. Tulipoanza kupiga kelele wakati Magufuli anaanza utawala wake, watu wengi walidhani kwamba ni wanasiasa ndio watapata shida, lakini mwisho wa siku waandishi wa habari ni mashahidi. Waliotekwa wengi ni waandishi wa habari, waliopotea wengi ni waandishi wa habari. Kwa hiyo serikali ambayo haifuati katiba, serikali ambayo haifuati sheria ni serikali ambayo haitamponya yoyote yule, uwe mwandishi wa habari, uwe mfanyabiashara, uwe mwanasiasa, uwe kiongozi wa dini. Nusura yetu kwa pamoja ni kuunganisha sauti zetu na nguvu zetu, tukatae mambo ya serikali kukiuka sheria na katiba na kuonea watu.